Star wa muziki Dully Sykes ambaye kwa sasa anajipanga na ujio mkubwa kabisa kuanzia wiki ijayo, ameweka wazi kuwa video ya kazi hiyo ipo tayari na ameitayarisha kwa director Adam Juma ambaye amekuwa na historia ya kufanya naye kazi kwa miaka mingi sasa. Licha ya mabadiliko yanayoonekana sasa katika soko la video za muziki hapa Bongo, Dully ambaye ni mkongwe katika game ya Bongo Flava ameeleza kuwa bado imani yake kubwa ipo kwa Adam Juma, akiwa na matumaini ya kuendelea kufanya naye kazi zaidi kwa imani kuwa director huyo atamfikisha mbali kabisa.
Kati ya ma director ambaye anaweza kanifikisha mbali. Siwezi kubadilisha mtu wakati najua Adam ana kichwa kizuri na ana mikono mizuri na ana macho mazuri ya kuona kitu kizuri. Kwa hiyo nitakuwa na Adam na Adam, na ndio maana ameamua kunisaidia. Mtu ambaye nafanya naye kazi ni siku nyingi, ni kama mtu ambaye nafanya naye kazi siku zote, ambaye namwamini. Pia audio imefanyika Studio 4.12 kwenye studio zangu mpya. Nimetengeneza mimi mwenyewe na mziki upo wa kisasa kwa sababu nimepiga bongo mwanzo afu mwisho nikamaliza na wanasema bolingo, nikapiga kwasa kwasa kidogo.
Okay, hiyo ni kuhusiana na kazi mpya ya Dully Sykes Kwasa Kwasa ndani ya Bongo Flava. You can only imagine itakuwaje.
Mpate ujue bado kijana na kijana wasaka msichana wasaka usiku na mchana.
Nishike mkono, nikushike mkono, nishike mkono, nikushike mkono, nishike mkono, nikushike mkono, nishike mkono, nikushike mkono.
Rapper Dino ambaye ana nafasi yake kubwa katika historia ya game ya hip hop Bongo, akiwa kwa sasa amejikita zaidi katika shughuli zake binafsi pembeni ya muziki, ameeleza juu ya kuwa na wazo la kuanza kusimamia wasanii chipukizi wenye vipaji ili kuwaweka katika ramani ya game.
Nipe kiss kwenye lips, kope hadharani kama vipi basi vipi, wekifimbo kama Nyerere, ladies watabeba wao, watana kama mbepere, yani njia ndani mabao, kichwani pwani mambo fulani ujinga ukakaa, ndo maana dino mutambo pesa kama kigambo haufanani na mademu wa Caroline.
Dino amesema kuwa amekuwa na wazo hilo kwa muda, akiona umuhimu wa kufanya hivyo kuendelea kutoa mchango wake katika muziki hapa Bongo, mpango ambao unahitaji uwekezaji mkubwa, na hapa anaeleza zaidi mwenyewe.
Home tuna spend the night, we crazy kama Ketina, koba machizo wakiwa kichwa kwenye bega la mdinga, mshiko juu ya dashboard, tunafika down down, mikasi kwenye radio, where
Nilivyorudi kwenye Mshike Mkono nilikuwa nafikiria kuanzisha management fulani kusimamia watu ambao kweli wana talent. Niwasimamia katika kiwango fulani, afu kuanzia pale wao watu watakuwa wamewaona, afu itakuwa rahisi watu kuwachukua. Sasa hiyo plani bado nayo kichwani, lakini kidogo ilikuwa inahitaji hela fulani, kwa sababu lazima niwapeleke studio, lazima waonekane, na kuonekana pia ni hela. Kwa hiyo plani nikaiweka on hold. Kila mtu mwenye upendo na sanaa au katika nyanja yoyote anapenda watu wengine waibuke, kwa sababu huwezi kubaki ile sehemu forever, wanakuja watu wengine. Sasa kama utakuwa wale watu uwatoi au uwasaidie, kumbe atawasaidia nani? Kwa hiyo hichi kitu ninacho yani, in time hivyo vitu vitakuja kufanyika.
Another day, another hustle. Hata njia ya mkato baby, tutafika tutakako. Michoro kama Picasso. Miguu.
Rapa mkali kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones amewataka mashabiki wake kutoka Afrika Mashariki kufahamu kuwa hajalegeza kamba katika game ya hip hop, ujumbe ambao ameamua kuwafikishia kupitia mzigo wa freestyle ambao ameuachia hivi karibuni. Star huyo mwenye ukali wa michano amesema kuwa ameamua kufanya hivyo baada ya kufanya ngoma za tofauti kwa muda na hivyo kupooza ushindani uliokuwa unaendelea katika muziki upande huo, na hapa anasema na mashabiki wake na vile vile mahasimu wake katika game ya hip hop.
Nilikuwa kidogo nimeanza kuimba imba hapa, si Songea nini, katoa kidogo ngoma zingine soft kidogo, watu wakasema Khaligraph kwani siku hizi tena imekuwa vipi, huyu jamaa ameenda nini? Sasa ndio kwa maana nikatoa ile freestyle sasa, yani unaona, nimejaribu kunini, yani kuonyesha watu bado hip hop iko juu. Najua bila as much tupende tusipende, hip hop haiwezi coexist bila controversy, unaona. Juzi juzi kuna watu wakanitupia ma diss track, ma veteran, hata nikushua najua Kalamashaka. Sasa nikatulia kidogo, nikaona hata niwape hawa watu dawa kuonyesha naweza kuwa naimba huko maimbo za bongo, sijui nikiimba imba, lakini bado mimi bado ni ule msee yani.
Let me check it out.
Oh, it's Ambasha.
Groupies be calling me every now and then, kuni ongelesha. Yesterday I was vibing out with this mamacita who's named Vanessa. She like
Jones, I'm your biggest fan.
Napenda tattoo, napenda miguu, na vile unafanya unaniweka roho juu, na hapa kupati na hapa tubu, na kama ni kati na momba Mungu. Ye ni mzuri anajijua, anapendwa na wengi yo. Yeah, what up, what up? This your kid Cyril, wananiita Kamikaze, Kamikaze kazini, mtoto wa Singida. Usikose kuangalia E-Newz kila siku. Hala 5.
Okay, ni Jumamosi moja poa sana, Jumamosi ya kimizuka na naanza kudili na Hala 5. Picha ya kwanza kutoka kwa Masela hapa, ujumbe wao anakuambia nite Raida bodaboda Charles Mjeshi pande za Tanzanite 1. Hala 5 kwa Jafar Kopo, Padri Mosha, Ima Sadala, Husna Salim, hawa wa Omar na Baba Sharifa, Mzee Zakaria Ndemfo wa Machame, huyu atakuwa ni mangi wa ukweli kutoka Machame Kisiki, anakuambia Hala 5 ndio habari ya mjini. My name is Ali Said aka Manyanya, niko na Ngida na Medgo. Hala kwa wanafunzi wote wa St Matthew High School, Hala 5. Picha la mwisho ni kutoka kwa Pino Charles from the Hot Media Team Igunga Tabora. Hala 5 zake kwa Waziri Delo, Otto Katembo, brother wake mdogo Nicolaus Charles na wana wote wa Igunga. Nakwambia 2015 ni zamu yako. Hivyo ndo picha la E-Newz linaelekea ukingoni. More face more flavor, tuchekiane kupitia enewz@eatv.tv kwa mapicha vile vile mavideo kwa ajili ya Hala 5. Before sija sign out na kuacha na video hii hapa kali kabisa ya Hala 5. Ciao.
Usalama Kishimani Entertainment Morogoro na check EATV, E-Newz na check yosio. Yani shout za kutosha. Hala.
E-Newz.